Ndugu wapenzi watizamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Viva Africa, karibuni tena. Naam, na leo tunakuletea blob. Umeshawahi kusikia blob? Neno blob. Huyu ni kiumbe. Kiumbe huyu ni kiumbe cha ajabu kilichokuwa na jinsia 720. Yaani kiumbe huyu ana jinsia aina 720. Kama ilivyokuwa kwa mwanadamu, wa kiume anakuwa na jinsia ya kiume, wa kike anakuwa na jinsia ya kike. Na kama umeshawahi kusikia kuna mwanadamu mwenye wanaokuwa na jinsia mbili, ya kiume na ya kike. Lakini kwa huyu kiumbe aina ya blob, yeye anakuwa na jinsia 720 na hana ubongo. Nafikiri utakuwa unashangaa, ila endelea kuwa pamoja nasi hapa, utaendelea kumfahamu kwa undani zaidi kiumbe huyu. Kiumbe huyu aina ya blob hana mdomo, hana tumbo wala hana macho, lakini anaweza kutambua chakula na kukila. Hana mikono wala hana miguu, lakini anaweza kutembea, na siku moja ama kwa muda wa siku moja akawa na uwezo wa kuongeza ukubwa ama ukubwa wa umbo lake maradufu. Anaweza kujifunza na kuwasilisha elimu yake kwa wengine bila ya kutumia akili. Anapokatwa katikati, yani katikati ya mwili wake anapokuwa amekatwa, ana uwezo wa kupona kwa dakika 2. Wanasayansi wanajua kwamba sio mmea wala mnyama wala kuvu, ijapokuwa anafanana na wawili hao. Yani huyu kiumbe wanasayansi ambao wamewahi kuchunguza hili swala, wanasema kwamba kiumbe huyu sio ni mmea, yani kwamba labda ni mti, na wala sio mnyama pia, wala sio kufu, ila anafanana fanania na hivyo vitu ambavyo tumevizungumza. Kiumbe hicho ama kiumbe huyu kinaitwa ni Physarum, ikimaanisha ukungu wa wengi, maarufu kama blob, na atashirikishwa katika maonyesho katika bustani ya wanyama ya Paris mjini Ufaransa kuanzia wikendi hii ya wiki inayokuja. Blob ni mojawapo ya vitu visivyokuwa vya kawaida vinaishi duniani katika hii dunia yetu ya leo, alisema mkurugenzi wa bustani hiyo ya wanyama Bruno David, ambaye anamuona kiumbe huyu kama kitu cha ajabu sana duniani. Kiumbe huyu amekuwepo kwa miaka zaidi ya milioni na bado hajulikani ni kiumbe wa aina gani. Anatambulika vizuri kuwa ni kama mnyama ama iwapo ni kufu ama ni kitu chochote kati ya hivyo vitu. Jina la Blob linajiri kutokana na filamu ya science ambayo ilifanyika, ilikuwa ni mwaka 1958. The Blob, hilo jina la filamu ilikuwa inaitwa The Blob, iliyoigizwa na kijana Stephen McQueen, ambapo kiumbe wa jina hilo la Blob kinakula kila kitu mbele yake. Yani kila kitu kinachosogea mbele yake huyu kiumbe huwa anakitafuna. Na filamu hii ilifanyika katika mji mdogo Pennsylvania, ambao unapatikana, ili ni jimbo ambalo linapatikana katika nchi ya Marekani. Kiumbe hicho kilikuwepo duniani zaidi ya miaka 500 kabla ya mwanadamu kuwepo. Kwa kipindi kirefu alitambulika kama kuvu, lakini kati ya miaka ya 90 utafiti ulimweka katika kundi la Myxomycetes au ukungu katika kifungu cha familia ya Amoeba. Yani amewekwa katika jamii ya hawa Amoeba. Umbo lake anafanana na sponge, anateleza na huwa na rangi ya manjano, lakini pia wapo wenye rangi ya waridi, weupe na wekundu. Kiumbe huyu anapatikana sana katika maeneo yenye unyevunyevu kama vile mashina ya miti. Yaani ukimtizama vizuri unaweza ukamfananisha na kama vile Ule ukungu unaota kwenye hizi nani miti labda mimea ama kwenye nyumba, lakini asili ya huyu anapatikana sana katika maeneo nyenyevu ama kwenye miti miti hivi mashina mashina yake. Ana seli moja, mara nyingine ikiwa na viini tete tena vingi ambavyo vinaweza kufanana na DNA yake na kugawanyika.